Suruali na kaa kikapu ukiandika kwa comment section. And Nyakwar is doing well. Thank you. Andika ujue hata kesho utakula nini. Unapigana na mimi, pigana na mimi. Something good is coming. Na God bado ana did it. God is going to did it and bado anaenda ku did it. Endeleeni kukaa hapo, mimi nikiateka, mimi naendesha gari paka, nitaendesha gari ya 500 ama ya 2 bob. As long as I know what I want in life. We piga kelele hapo, hatujui kama utajua kuuza njugu. Unapigana na mtu anajituma kwenda kazi. We pigana hapo na Nyakwar ukitype na hata ngodha ubadilishi. Pigana na mimi Nyakwar, na usipoingiza TV kwa koma you are nothing. Period. Sivyo mbano mezima.
Ai, wapeleka kila mtu apeleka hizo maopinion zake huko. Ai.
Thank you.
Wewe hiyo wacha nikwambie hizo maadvice unakuja kutype hapo hivi. How about tujiekee hizo maadvice zako? Usituletee maadvice zenyu za matakataka. Kama wewe if you think you are an angel and you think you are succeeded in life, fucking type. Usikuja kutype mavitu za matakataka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuna mtu kuna mtu anajua, kuna mtu anajua.
Hata nalipa rent. My rent is more expensive than $2,000. Are you kidding me? 2K.
We Kate, huyu Kate naye, huyu Kate ni kama ameenda huko, huyu Kate hapa chini. Huyu Njogu huyu kuna kitu anajua.
Ah, wachana Kate Jogu anakuwa mlevi. Sasa najua unajua ni wa mtu wa Germany. Sasa unajua huko pombe ni cheap. Sasa wanakunywa hadi Saturday. Tigana Kate.
No akigwa gũgĩthiĩ ũguo.
Okay.
Ah, no ũhoro ũcio ndwathirire wega ona hanini.
Rĩu rĩ, ũgĩthiĩ ũkĩgĩra ngari, nĩ waneirwo nginya title?
Ngari take ndiamĩgũrire, ĩndĩ akwĩra borithi maugire ndigane nayo. Nĩ drama icio.
So ulienda ukapata like title hii haikuwa clean.
Title zinania title imeenda kuleta fujo, sijui kama wako na title, hataki kutoa title. Story ni story mob sana. Hiyo gari inaonekana hata iko na title.
Do you think Kamau alikuwa ameiba hii gari?
Huwezi jua man.
Rachel, acha ni
Eh, huyo ni mnomo.
Sasa najua
Eh, huyo icio tabia ciake rĩ. Na mĩa kwĩna andũ ũngĩrora ũmenye ũyũ nĩ mũici ũyũ atũraga iyaga ũyũ.
Nĩ ũndũ nĩkĩ nĩ nderu?
Ai, ũngĩmũrora ũguo rĩ, ai.
By the way, ahuana mũngĩkĩ.
Ũngĩthiĩ barabara-inĩ ũmenye mũndũ. Eh, ahana mau mau.
Rĩu rĩ,
Ayo ti ai. Ona ndiendie gũikara guo na hanini.
Ngai.
Agĩtwĩrire he kwarĩ na maũndũ kũu.
Akwĩrire atĩa?
Ai, ũcio tũ story twake rĩ. Nĩ tũ story mũtangĩtwarana nake ona hanini.
Takĩ, takĩ.
Mĩcoro yake nĩ ya ũici.
Gũkũiya kana kũiya andũ angĩ kana we arenda gũkũ anataka kukuingiza kwa shida ama
Ni mtu anaweza kuset hapa tu, hata mtu anaweza kuset kuingiza kwa mashida man.
Like mashida za like hizo kwanza, by the way hizo mastori za mataito hazieleweki za matakataka, hiyo ni story inaweza cause we unaweza uziwa kitu we ujui, alafu unanunua kitu ya kitu imeibiwa, now you are Accomplish, si ndio?
Kweli.
That's what they call it. Like you bought something that was stolen from somebody but you don't even have like we hata ujui umejipata kwa mashida.
Ni ukweli.
I look, so was he trying to set you up in a way?
Hiyo mimi niona kama ilikuwa setup hiyo, kwa sababu nauliza title naanza kuambia ati ngoja ngoja, kama hata iko kwa nyumba si ulete title basi nione. Mpaka unaanza kuambia atutoe nusu kwanza, atupatie na pesa nusu kwanza, alafu title iletwe. Ai we, patia pesa aje na sijaona title.
Ni logbook, sio title.
By the yeah, unajua so Bansi, by the way nilikuwa naongea na mtu best yangu leo. So Logbook. So title is, if you get a title, that means you own that thing. Like you have no debt, like you actually own that. Logbook, Kenya, US tunaita registration. It has your name, but does not mean anything. It does not mean you own that car. It means you just own that car. Lakini mtu ukiona imeandikwa uko na title, ni kama title ya shamba, like you actually own that. Logbook ni kama nimesema inaitwa nini? Logbook nimesema inaitwa nini?
Registration.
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 Registration ni manzemi, registration does not mean shit. Registration just mean this car is registered to me. Does not mean nimeilipia. Nona? Na niguo rĩrĩ, reke ngwĩre, wacha sasa nikufungulie, niwaambiwe siri. Ukiangalia hawa watu wanajifanya wako na magari Kenya. Hey, wacha nikuja na logbook. Ndio hii logbook. Yes, you're gonna have a logbook. A logbook is gonna tell you the title of the car, the details of the car. But if you want to tell somebody, kama hii ni gari yako, nionyeshe like basically the title of the car. That means you actually own that car. Unaweza ichukua hivi niuzie Joy Joy Bill ama niuzie Mr. Dongo, tumalizane. Logbook is just a fucking, it's a log. It logs things. It's not a title. It does not mean you actually own that car. Rĩu Mr. Dongo ngũria atĩrĩrĩ, ona we na hakiri ici ciaku cia Mr. We ũreĩta Mr. Dongo rĩ,
Uga njigue Steve.
Hingũra, niĩ ndiendaga kwaria na andũ mara mena kũu ũguo.
Ũmũthĩ ndũkanume, niĩ ndĩramenya ndĩrahonokire.
Rĩu wĩke atĩa? Twĩke atĩa? Tue
Ndienda ku
nyondo citũ tũcige gũkũ ceiling kana?
Ndienda kũrumana raundi ĩno.
Tutirarumana. Unajua let me tell you, you are actually like unatuambia story alafu inaitwaje, you are educating us because there are so many people who can be on the same time. Mimi what I may tell you, Caro M rĩ, ni ndeciragia nĩ mũndũ legit. Ndĩrakwĩra gũkũ atũmaga lion cigambaga tugekera ngoma ĩrĩa ya "The lion is here, zobu zobu maminare no no ni no no tap tu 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 tu."
Nakwambia Steve, nakwambia hii TikTok ukiona maisha ya watu wanaishi. Lakini ni ile sitaki kuingilia mashina za watu. Ai, kuna watu wanaishi hata
Na ngũria atĩrĩrĩ, ndakĩmuonire na rĩnji njerũ.
Ĩyo no nginya tũtindĩkire. Ũrathiĩ ta ndagĩka, ũrathiĩ 2 minutes no nginya mwanjie gũtindĩka.
Ketarĩ betiri.
We Steve, reke ndige kwaria haha.
Eh, hingũka funguka.
We. Mimi nakwambia kuna mambo. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ hau akũhe ũhoro wega biũ. No kwĩ maũndũ itangĩenda kwaria haha niĩ no nyende mũndũ ũngĩ athiĩ rĩu akũrehere ũhoro wega biũ. Ma kwĩna maũndũ na TikTok ĩno rĩ. Ũngĩona andũ real life ũrĩa mahana rĩ.
Okay, is it okay if I ask you two, like three questions?
So, ni sawa tu.
So, true or false? Caro M nĩ BSN kana nĩ maheni?
BSN athiaga wĩra thaa cigana? We na ndũngĩhota gwĩka ithabu, wone ithabu.
Okay. Nĩ akoragwo na Jeep njerũ. Ona ti Jeep.
Jeep.
Ĩtagwo atĩa? Hiyo gari inaitwaje yenye tunaonyeshana? Hiyo gari tunaonyeshangwa inaitwaje? Si Jeep. Inaitwaje?
Range Rover.
Range.
What do you consider a new Range Rover? Ya mwaka ũrĩkũ?
Range Sports.
Nĩguo ndĩrakũria atĩ Range Rover rĩ, no thiaga 2 miles mũgacoka ũgatwĩta tũke tũtindĩke na nĩ njerũ. Tiga kũnyingĩria gũkũ mwaki-inĩ we. Unajua kwanza nikwambie Steve, unajua kwa hii dunia kila kitu ina mwisho yayo. Unaweza danganya mtu lakini kuna siku yako itafika.
Ah, bole.
Ndũgũtũra ũhenagia andũ.
Kagũre atĩrĩrĩ. Kore wetwo ũtindĩke Range.
We.
No reke ngwĩre, no reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ngari nĩ ithũkaga.
O ndũgamĩte o hau. Ate?
Ngari nĩ ithũkaga. Maybe ũkatiga matawa me on, ĩkauma battery. Ona no ngwĩre ũndindĩkĩre ngari nĩguo ndĩmĩke ũguo kuchu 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 kuchu. No anyita?
Steve, ndĩ makanika wa ngari, nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno ma ngari.
Yeah.
Koguo rĩ, ingĩkwĩra ngari ya gũtindĩkwo rĩ, nĩ ndĩramenya nĩkĩ ndĩrauga ũhoro wa gũtindĩka.
Rĩu mwamĩtindĩkaga atĩa? Arabu ĩkĩrwo kĩraci kana arabu ĩrurume kana?
Tiguo, nĩ iria atĩ no nginya wambe ũmĩtindĩke kana no nginya mũndũ oke na jump start na alternator na anga na kĩ na kĩ.
Okay. Kĩũria gĩa gatatũ nĩ rĩrĩ, ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, twerirwo atĩrĩrĩ, niĩ na mũthuri wĩtagwo Kamau nĩ twatiganire. Ona ndiendaga story ciake. Nĩ story za jaba.
Mũgĩtigana atĩa? Na Kamau ndiĩ ndaigua akĩaria ciaku, nĩ mũwaine?
Ĩ mena Karo.
Ai, hizo sijaisikia. Ndiĩ ndaigua icio.
Kwa hivyo
Niona Kamau, niona Kamau rĩ.
Ah.
Niona ai Kamau kwezi toka.
Aya.
Akũu rĩ.
Na.
Ai kũu ndangiuma ona mũngĩtũra ona mũrĩre mĩtĩ igũrũ kũu ndangiuma.
Nĩkĩ?
Ain't love na mũndũ ũcio.
Tambo rũgame.
Ndangiuma na ihenya.
Nani ako na lion anitumie? Nani ako na lion?
Aya ya, mmecha ndo ameenda.
Mimi mwenyewe ni simu nimejituma.
Amehepa maswali.
Chris,
Medi unasemaje?
Uko aje bro?
Niko fiti bro.
Tulia tu ha.
Ya kutulia tu. Steve ni interrogator.
Lakini niwaulize, hey, siku hizi si wanaume wako wadaku.
Hey.
Hawa wawili wanafaa nunuliwe dera. Mushene. Wako na mushene. Kwanza Steve. Amenishtua. Hiyo ni udaku. We.
Eh.
Hey, ah, ah. Musheneneko. Hey, mpaka amemwambia hey, haki Steve.
Too much information.
Too much information bwana.
Interrogator.
Hey.
He's interrogator. He's been interrogated.
Dongo. We Mr. Dongo, ndũgathiĩ kũraihu. We need you in a few.
Lugha tuelewe.
Amarele, sudaku itaki uvivu, haitaki uzembe.
Sasa Jenny, mbona utusi nani? Joy Joy amekukosea nini?
Nani huyo?
Huyo demu anaitwa sijui nani, anajiita Jenny.
Lizzy, mambo?
Some people hate for no reason.
Poa sana Medi.
We Jenny, ona we ndũgĩthiĩ wongerere nyondo kĩrĩa gwĩtagwo atĩa? Nĩ Turkey kana basi ni wapi?
Hmm?
Nĩ Thailand kana nĩ kũ?
Kiadutu.
Kĩandutu nake athiĩ ongerere nyondo na ndina.
Sasa ameuliza Joy nini shuali? Ai,
Aende Turkey ataende ongeze matiti na matako. Obama omoisio mobe.
Rachel. Hii mushene imepita Rachel, hajaelewa.
Yes.
Ah, ndũkĩmwerethe.
Ati ni friend yake, so juu ni friend yake anambody shame. Yathi akamiona.
Ati nani?
Huyo mwenye anatusi Joy Joy.
Ati? Ati nani Bansi?
Huyu Jenny.
Eh.
We Jenny, kumani na wewe hata una adabu.
Ni nini imefanyika?
Ati
Ujaona hapo alikuwa na body shame Jojo.
Hujaona comment yake?
Hebu acha niangalie.
Jojo sasa amekuuliza nini? Ama kuna matiti yako imepotea?
Sasa hata tunabishana na Sudo. Si kama unajiamini si ukuje na main account yako. Hiyo kamiewe fuda.
Wakware.
Eh, mblock. Moderator mblock. Nilitolewa moderator huko. Block huyu Jenny. Kama unajiamini si ukuje na main. Utie wesia na itina takegi kumani.
Moderator, moderator, pin your comments.
Hata una adabu, una body shame ule mwanamke mwingine wa nini?
Oh,
Si ukuje na main account yako.
mtu hata hayuko hapa.
Unasema ni mtu hata hayuko hapo, ushaanza kuandika comment zako za mauchungu huko. Thie nako ukamie.
Hajachokoza mtu, achokozangi mtu.
Kwanza ni Sudo.
Hebu mshamblock ha?
I think ameblokiwa.
Shamblock. Bansi ni shamblock.
Oh, wacha aende akuje na main account.
Kuja sasa na main account. Wacha kuogopa, kuja na main account nikukanyage nikiwa peke yangu. Nitakukanyaga. Haya, tuongee ni Swahili. Hey, hiyo mushene imewapita, ilikuwa tamu. Wala hiyo mushene ilikuwa tamu. We.
Eh, maũndũ nĩ maingĩ.
Ushaienda kwa live za zenye wanaongea Kijaluo, Uko interested kujua kitu wanaongea, lakini uradi unasikia tu wanacheka. Sasa ilikuwa hivi leo.
We Bansi, kwani Mr.
We Steve, na we umeenda na huko, umeenda Ndung'u akahepa.
Ndung'u ako wapi?
Amehepa,
Na ako hapa, hebu mpandishe.
Ako hapa.
Amedrop. We na unakula chipo, kwani we ni dem?
Niko na nyege.
Ai, mara si nyege, mara si kunyesha, mara si kuzaa, mara si nini. Ai,
We hata juu kukula chipo.
KG.
Nikome. Lakini umesikia kumbe Mr. Ndung'u. Ah, ni hao watu wameni distract man. Na venye tulikuwa tumefika mahali we were, tulikuwa tumkaribu tumwage.
climax.
Tulikuwa kileleni.
Lakini huyo Mr. Ndung'u si ako na mdomo, ako na mushene kai. Anakuja kufurahisha kerende hapa na ndiye anajaibisha, ako na mushene sana. Mimi siwezi taka mtu kama
Sasa we basi we nawe kiria.
Manzi, how are you bro?
Sasa nĩ ũgũtũma ndagacoke.
hakuna. Ai, anakuja kufurahisha kerende hapa na tunambeba venye ako na mushe. Mi siwezi taka mtu kama huyo karibu na mimi. Hey, we.
Lakini nikuulize. Okay, Bansi, I get what you mean, but angalia from his point of view. Maybe yeye alikuwa nadhani ni kitu like pia yeye alichezwa to a point where he's like what the hell, unaona? Cause yeye anasema story yake on his own side, hatujui side ingine, but from what he's saying si moshene, maybe it's a real thing.
Ehe.
Hebu nikuulize, tuseme sahii mtu aseme mi na basi tulikulana tukafanya hivi basi sijui nini unaona, hatuwezi sema ni moshene. We'll be like this person is saying his side of the story, unaona, and that's what we believe. Hatuwezi sema ati ako na moshene, even though ako na moshene.
Ai, mwanaume hata kama ingekuwa ni demu ingekuwa
Hebu haya nimuite wewe na wewe unachoma. Simoja kwanza nimuite.
mlete hapa tumkanyage. Kai ni mwanaume, ingekuwa ni manzi ingekuwa story ingine.
Si amehepa.
Lakini pia Steve kwagi mtu mzuri.
Nginya ũkamwĩra atĩ ta ngũkũma.
No, no how Steve ndonamwĩra wega. Be kind bana, be kind.
No, mi nilikuwa chwalist. Mi nilikuwa na chwalo, nilikuwa naikisha moto na namuonyesha na venye I'm like I know what you mean. Kanyaga. Lakini we kuna vitu amesema though. Do you think it's true hizo stories za Carlo M though? Carlo M? Huh? Bansi.
Niĩ ndikwĩhota kwĩrumĩrwo, tatigana na niĩ. Tatigana na niĩ. We niache.
Unataka kutoa Bansi maneno kwa mdomo sasa.
Ui, hebu niache. Wewe niache.
Recho unasemaje?
Recho akuwa nasikia.
Recho unajua sahii anachukua nap. Hata ajui nini inaendelea. Acha kwanza nimpige shisha. Sasa nilete Mr. Ndung'u tena. Tulieni dakika moja. Endelea na story nikuje.
Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Alafu kitu inanibamba ni vile Steve anauliza, alafu anajua anatune huyu Huyo mjamaa alafu anamwambia ati saizi ni 5, saizi ni 5 am, watu wamelala, hatasikia.
Aha. Endelea. Unajua sisi wengine hatujaelewa.
Sasa amemwambia usiogope, funguka, hakuna mtu atakuja kukuchamba.
Aha.
Ati saizi sijui ni 4 ama 5. Funguka client ule amelala hizi sikia.
We.
Huyu akaenda kwa Boscan huyu. Anaweza waambia mpaka kama aliingia kwa hiyo nyumba anaweza kuambia hata kikombe ni ya kala gani.
We.
Eh, ni mdaku walai.
Anaweza kuambia choo iko na stain.
Na imagine ako sober na akiwa mlevi
I swear.
Nako kazi, imagine.
na ako job, imagine.
We.
SK umedrop.
Ay.
Father
Ati hapo tuko 500 and something, alafu Steve anamwambia tuyado igana ria.
Imagine saa hizo tuko watu 600. Steve anamwambia tuko watu 100.
Onake onake karĩ mũkĩu ona ndona haha viewers haha igũrũ.
Nyi mnachoma, simtulie.
Ah, mwenyewe okay.
We, hebu niitieni Mr. Guy, ningechukua namba yake. Mr. Domo ako wapi?
Guys, share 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 to Mr. Ndogo.
Eko.
Na ujua ameamini, ameambia Steve anamwambia tuko watu so, saa hizo tuko 600 watu wenye wana watch. Na naamini ako ni ka special walai. We, na wenye wako FYP, we.
Ah, ah.
Huo ni special.
Unatuma Lion alafu unanunua gari ya thao mbili.
We,
Lakini hapo mi hapo ndio sikushika story.
Unachukua
Ah.
enda kwa dealership uchukue gari mzuri.
Hebu nikuulize Bansi, wacha okay, $2,000. Let me make this math. So 2K, let me go to my calculator. $2,000 times 128, that's how much it is to convert into shillings. Hebu niambie ukiwa US unanunua gari ya 256,000. Kenya gari ya 256 ni nini? Kadudu
Ya,
hakuna
ama kajenifa ama?
tududu tumechapa.
hiyo ni tuk-tuk tuk-tuk.
Dudu imechapa.
Hii hata si nduthi.
Yaani Mr. Ndonga na.
Mr.
Ai,
Dogo alienda akanunua gari ya 256K na in one night anatumanga lion za 100,000.
ai.
Na ako very comfortable kusema hivyo.
Ati alafu anasema ati nilibaia sister yangu.
Ona thoni. Ah, ah, ah.
Hey.
Oi. Lakini watu wajipende, watu wajipende.
Hebu mshe sasa nyinyi unajua Mr. Dongo wako wapi? Oi. Ah, nani mwingine ako na anataka kutoka, anataka kutoa stress akuja tupatie story yake. Leo tuko na time.
Eh,
Wacha tupandishe hawa watu.
lakini Steve, unajua mtu anaweza dhania mlikuwa mmepanga. Yaani ametokea tu from nowhere.
Hi, niaje babes? Good morning.
Hi.
How are you? Hello. Hapa ni kwa buka yako, kazi yako ni kuja hapa kumit. By the way, kama okay, nikipandisha unakupika block ya mkono, kila mtu ashuke hapa hivi. Kama unakuja hapa hivi kuma request na usemi kitu please.
Tuanze na huyu. Hi. Bwacha kwanza nilete chaja yangu. Leo niko na violence.
Liz,
Leo ni ile siku.
Niambie Chris.
Zilishuka?
Ali kwa hiyo life yangu jana man. Alitumaliza.
Ulitufanyisha kazi jana.
Mimi sitaki kujua kenye nilifanya.
Isharekodiwa. Unaongea nini wewe?
Hebu ambia Samedi pole.
Nilidu.
Wewe nitakwambia. Sitaki kupatia Steve chai.
Aki simpe chai. Hebu utaniambia. Na Medi hajaniambia kitu. Medi
Uliza Chris atakwambia. Mimi nilikuwa
Basi shukeni na hizo ma live zenyu za matakataka basi ai. Silete. Hey, Krifa. Ni aje?
Ndio huyo Mr.
Huwezi
Ndungu.
Mr. Ndungu amekam?
Shukisha huyu. Wewe Mr. Dongo acha kunicheza. Nimeongea na Karo M. Karo M akaniambia kumbe wewe ulimuibia pesa. Mr. Dongo, Karo M alisema ulienda, ulikuwa unataka kununua gari ya 2K, kumbe ulikuwa na 600. Alafu unataka sijui kufinance. Unataka ka payment ya sijui ka payment ya sijui ulipe 266 a month. Mr. Dongo usikuja kutupanga by the way. Karoem hata si ndio huyu? Si ndio huyu hapa.
Niko nasikiza hapa nikasikia. Ngoja niko na account ingine. Niko nasikiza tu hapa.
Ndio huyu, si ndio huyu Karoem? Ndio acha nikuonyeshe. Wacha nimpigie simu tena ndio usikie. Akisema ulikuwa unataka car payment, alafu ndio anasema Mr. Dongo ananidhalilisha cause nilikataa car payment plan yake. Did you ask for a car payment na Karoem?
Steve, what do I need a car payment? My account is never less than $30,000. So what do I need a car payment?
Ah, damn, you got a car right now?
More than
Ah, mi niko na sijui niko I think I have at least 16. Sina 30,000. Nimekuwa nikikunywa pombe mob. So,
Hizo ngiri mbili, ngiri mbili 500 sasa ni nini? That's like a pocket change. What do I need a payment for that for what?
Yeah.
Na nimesikia watu wakiniingilia hapa hivi. Nimekuja na hiyo
Unajua ni nani alikuwa anakuingilia?
hapa tikiti.
Anaitwa Bansi. Bansi alikuwa anakuingilia ati kuna mdomo.
Na nimemsikia na niko nasikiza hapa, si nimewasikia wote wakiongea zangu hapa. Si nani ako na mdomo? Si nimewasikia wakiongea zangu venye nimetoka. Hiyo si mdomo.
Niambie ni nani amekuongelea ni wapige block ya mkundu.
Hata Chris huyu. Niko nawasikiza tu hapa.
Chris, enda fungue live yako. Niambie mwingine.
Huyu Bansi na yeye.
Hey, hapo ni
Kuna mkwenda muogopa.
Unajua alikuwa nilikuwa namkatia. Sasa wewe si ucheze chini na wewe. Unajua nilikuwa namkatia.
Haya, wacha.
Sasa unataka niharibu mahali nilikuwa sasa nisikimu drop sasa nitabaki nikiwa peke yangu.
Usiharibu basi, usiharibu.
Sawa, tumforgive. Unajua, acha nikwambie, nitakanyamazisha. Nwe nĩ karĩrĩ nĩ kamũndũ ka mũciĩ.
Kama kamushi.
Nĩ ga special.
Nenda ndaigua akĩnjĩta atĩ Mr. Ndongo ni ka special. Niko nasikia, nimesikiza kila kitu. Unajua saa zingine ni poa sana kujichunga mdomo yako vitu zinaongea. Huwezi jua kama mtu anasikiza.
Uko job ama Mr. Ndongo?
Ah, poa poa sana.
No, nakuuliza uko job ama uko home tu umetulia?
Niko hapa job. Nimekuja hapa ndio nataka kutoka sasa.
Ah, si ufike home tupige shoto. Manze ama but lakini wacha nikuulize, wacha nikwambie mimi one thing I hate about, okay, mimi nimekujua through our uliingia TikTok when?
Last year.
Ah. Si tuliingia 2023 tukafanya mavombo nini nini. Mi nimekujua, not gonna lie to you, I think you are a cool dude. I think I met your recording about 4 weeks ago. Mi hata sikuwa najua, mi sikuwa nakujua ni nani. Mi nilikuona sijui kwa kina, oh, I think he was sijui ni Kawera, no Kawera ama sijui ule chokora mwingine anakuanga ajui anaitwa nani, ule mama mmoja siku hizi ameanza kujua kudress, alikuwa anavaa tu hivi, kiwig kime anaweka wig upside down.
Nice.
Ah, Mali safi ni aje?
Steve Nice. Mambo.
Poa.
Umejua wewe ni guest of honor wangu kwa match yangu. Ukikosa kuja na tutakosana mbaya sana.
Ha?
You are among my guest of honors on my match.
So unaniweka kwa list na mi uniambi ama ndio unani invite?
Si lazima nikuambie, si ndio kuweka kwa list. Mimi ni president. Ama commander, si ku request.
So mimi I'm supposed to just know wewe unaweka match alafu mi nijue tu na just like that ama
Kwani huwezi kuja birthday yangu?
uko na birthday?
Eh. Mimi naweza manage aje birthday 3 months.
Wait, when is your birthday?
Birthday yangu tarehe 7 nita celebrate tarehe 7. I have a big match tarehe 7.
Saba of what? March?
Next month, yeah. Nime advertise for now 3 months.
Okay, hold on, let me see. Tarehe 7 ni when? Like let me what day is it?
Itakuwa Saturday. Itakuwa Saturday.
Seventh. Okay, Saturday. So it's in not this Saturday, the next Saturday.
What do you mean the next Saturday?
Hii Saturday kuna Saturday inakuja this Saturday. Si Saturday, the next one.
Guy, kumbe imebaki, wait a minute, imebaki one week. Kumbe iko karibu.
Malisafi wewe hata ujui wewe kwani ujui kalenda ni sahi. Right now is the 25th. Hii Saturday ni the 28th. The following Saturday is the 7th. Si unaona mimi niko na calendar ama
Basi itakuwa when?
tarehe 7 ni Saturday ya si ya wiki inakuja in 3 days.
Oh.
It's the next one. Ama
Wow, thank for reminding me. Nilikuwa naona bado iko far, wa?
no, uko na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 10 days. In 10 days. Oh, uko na match.
Eh, niko na match na mu Uganda.
So mi ni match umesema mi ni nini?
Guest of honors.
Guest of honor wanaleta nini?
Anything you have, but you are a guest of honor. Yani guest of honor inamaanisha yani VIP guest of honor. I important VIP, what VIP means? Pretty VIP means
Very important.
VIP means very important people, si ndio?
Yeah.
Yeah, Rachel. Rachel.
Aya basi unataka nikuletee nini?
Yes, mali safi.
Anything Steve, hata universe moja tu nita appreciate.
Mali safi.
Ah,
Mambo.
Poa sana.
nitumie manigan tatu nikuletee lion.
Ah, basi nitakutumia.
Okay.
Nitakutumia. Sasa hivi najua umerudi. Na unapoteanga wewe ukisha kuja, mwenye hata Steve Nice kuna tabia moja mbaya kwa hii app. Ukisha kuja unaleta drama, unaenda ukapoteanga, alafu unarudi, unaleta drama ingine, unapoteanga. Do you know unakwanga hivyo?
Wewe nikuulize, hii TikTok lazima unaleta drama unapotea.
Ah.
Wewe nikuulize, si uko na biashara?
Ah.
Unashindika TikTok kama unaenda biashara yako unapiga biashara.
Mimi hata siku hizi hata life ya mchana inanishindaga.
Si ndio? Hata mimi nakujanga naleta drama alafu nafunga live yangu na napotea naenda napiga job yangu because I have a job that pays my bills.
Ah.
That's it.
Ah. Ah.
Yeah. Lakini uko aje lakini?
Bado niko poa, niko kwa pilika pilika, nilipanga birthday March, nisacharaswa huku.
Kwa nini?
Si umejua kuna watu wengine kwa hii app la kila kitu la mtu anafanya kwa hii app lazima waongee.
Kuzimepanga. Ah.
Ati sijui walichangia sister yangu hii miaka bado na celebrate March. What the anyway.
Ai. By the way, hiyo ni udaku. Hebu nikuulize.
Ah.
Okay. Walichangia sister yako. So anakwambia usicelebrate birthday ama nini?
Wanasema ni I was supposed to kuweka game, ni celebrate birthday.
Ufanye nini? Hebu na wale wanachezanga game every day, alafu wanaweka official match ama?
Na imagine, na me I don't play games every day surely.
Hiyo ni work ni bro. Like, let me tell you, Malisafi, wewe do what you want to do.
Ah.
Don't listen to anybody because kuna watu wanacheza game every single day. Manze, watu walalangi. Mimi hata naweza siku moja nitawafungulia live hapa hivi na hawa watu. Kazi yao ni kama job. Let me tell you Malisafi, kuna watu kwa hii platform wamefanya kutap tap ni job yao. Yaani mtu ana hata akulangi hadi akuni before akunie ameingia live ameanza kusema tap tap, alafu anaenda chai anaenda kukunya before hata akunie before alafu anakwambia nini?
Na imagine hawa watu waambiagi hawa. Mimi nikamwambia those people are playing.
Mtu anaingia live tap tap for 16 hours, alafu anazima for 2 minutes before hata ende FYP aone nini angalia, amefungua live ameanza kusema to tap tap share the live. Mtu ana before anaenda anaweka mute.
Hebu ngoja ngoja wacha nijibu huyu Trisa. Trisa, ulisema nilifukuza gifta akule ujeuri. Trisa, mi hata mimi hakuna game yangu sai cheza hata nifukuze gifta wote, ni sai kosa Lion. So go.
Hivyo
Ah,
hivyo. Ati Bansi anasema unamwongelelea.
Nani?
Ati talk to me directly.
Pole bad.
Yaani, Steve umeguza Morema.
Nimekuza mlima.
Ai, umemgonga
Ya fuel, Rachel Wandora.
By the way, wacha nikwambie Malisafi.
kahasho.
Ah.
Me I don't blame anybody. Anybody can do what they want. Mnaweza tap tap whatever. At the end of the day, it's not about ni mwenye anatuma pesa yake.
Ah. Ah.
You should not blame on anybody who becomes anaeka game, ama game, manini, ma birthday celebration, sijui anataka mchango ya sijui kununua condoms, P2, whatever. The person who should blame themselves is the person who sent the money. At the end of the day, si ni yani ni pesa za nani? Si ni zake.
Nani? Ngoja, ngoja Steve. Wacha ni Lila. So unblock mimi tu, unfollow mimi tu. Wacha nikublock kwanza.
Nani anakutukana?
Ni huyu Lilac anasema ati birthday ya Mali Safi tuna gift moga.
Ati baadhi ya we Lila.
In fact, wacha nimekufanyia vizuri sana, nimekublock kabisa ndio usikuje. Enda huko kwa wengine.
Hata mimi hata mwambie aende akataptapu kwa kama Uganda. Wewe unacheza na Muiji.
Muyuji ako majuu lakini hayuko Kenya.
So kwa nini akuletea hizo mazito? Kwa hiyo ni who give a fuck what you do? Si aende, si ni pesa yake ama?
Yeah, nashangaa what's wrong with people?
Oh.
Hawa watu wamejuaga mimi ni president kweli.
Waambie wewe ni president of the yeah.
Hujui Lion mbili tatu lazima nipate, si uriche recho. Recho siwaambiage hawa watu.
Alafu wacha nikwambie, nimeangalia mtu anani address mpaka nimesema huyu si akuje nimpe kazi ya cleaner. At least change maisha yake shwari.
Mwambie wewe ni CEO. Wewe ni
Umoja kuna some people bina angalia na sangaa, who the hell is this? Mtu amekaa mchafu, sijui nini.
Wacha nao, usi presda.
Alafu most of people wana dress hivyo, ukiangalia profile yake hata umeweza mhurumia. Yaani mtu akubita na maisha yake. Hey, go get a life.
It's okay man.
Eh?
Hizo ni ma wacha mi as mi Marisavi nimekwambia nikuulize hawa akina Nyakwar, akina Jennifer, akina, sorry to say this, akina Hana, akina Sherry, they are playing games every single day. Kwa nini hakuna mtu anaingilia kusema wanacheza game every single day na wanarudi the next day, the next day, the next day? By the way, Marisafi, me I think niliona content yenyu. Wacha nikwambie, kuna vitu nimeona siku hizi. Niliona content yenyu ikiwa kwa Boscan. Me I don't listen to Boscan. Mi nilipatana na recording sijui alikuwa anauliza ati name the top 10 content creators. Marisafi, do you know the meaning of content creators?
So wacha nikwambie Steve Nice.
Yeah.
Umoja TikTok ya sahi iko tofauti na TikTok ile TikTok ya kitambo.
Yeah.
I think Rachel, even Rachel can tell me. Kuna kitambo tulikuwa tuna have fun. At least tuna entertain people, people come to gift us. TikTok ya sahi imekaa kama place ya mboka.
Yep.
Kuna watu mimi nataka kutaja watu, people like Nyakwar and Jennifer, they think walikuja hapa wakaweka kama hapa kama place ya kutega uchumi. When they forget, sisi tulianza TikTok kitambo, tulikajipanga nao, au ndio sahii wanakanana maisha, gari wameendesha scrap, eh? Umeona? Mtu anaendesha, wacha nikwambie Steve guys, mtu anaendesha gari scrap, hata ukienda kupima kwa kilo kuuza hata ifiki 100,000.
Ulize. Yeah. Kwani ni kadudu?
Na ukiona vile mtu anakuja kukuaddress hapa na shangaa. Mbona anaendesha pesa gari yake nileteaga daily.
Mi kuna kitu moja niliwa leo, wacha nikwambie Marisafi, leo mimi nilikuwa nimepotea TikTok for a minute. Nikafungua live, nikarudisha account yangu leo. Alafu nilikuwa tu niko FYP nikakukuta uko live. Alafu anaitwa nani ule Mafla akakuja akasema ako na 100,000 lakini anataka achangiwe afikishe sijui 200 afungue biashara. Marisafi, let me tell you, hii TikTok, most of these people on this TikTok, they are very fucking stupid. Yani kuna mtu kwa akaunti yake hata hana 10,000 Kenya shillings, hata hana 5,000 Kenya shillings, lakini kuna mtu ako na 100,000 anaomba zingine kwa watu hata hawana 10K na munamu entertain that it's like a normal thing.
Iko na 100.
Huyu mtu amewabeba watu wajinga, amewafanya nyinyi ni madwanzi hata mujijui. Akona, let me tell you Marisafi, there are so many people in Kenya making 100,000 in one year. Wachana na huyu ako na 100K kwa bank. Kuna mtu hata wajawahi shika 30,000 kwa bank yake, na huyu mtu ako hapa hivi anawaambia mimi nataka munichangie sijui nifikishe 2K, 2000, 200,000, na watu wanamuentertain is like a normal thing, and you entertain these people and you make Wacha nikwambie, it's not even them, it's you. It's a you problem. Wewe ndiye mjinga, una entertain huyu mtu anakubeba kama mjinga, alafu unaenda unachukua pesa zako.
Steve Nice.
Huyu mtu ako na 100,000 na wewe hata hujawahi fika hapo, na unachukua sijui 100 yako unamtumia.
Steve Nice. Sasa nikwambie, mi what I told Mafla, umoja hii pesa unapewa unaanza nao business, you will not manage that business.
What the fuck?
Lakini pesa yako umesweatia ukigrow up, itakuwa easy kumanage hii business.
It is, yeah.
Umoja people think like since we start business kwa hii app, people think like kuna watu walitupea pesa. Me, no one give me money. Tumeuzia, tulitumia tu brain hizo gift. Alafu siku hizi, alafu mimi moja nikwambia Steve Nice, mimi hakuna mtu atakuja kuniambia hapa amegift. Siku hizi mtu akipata Jennifer Juice alipata lion 3, hatukupumua. Sisi tuko hapa na kama 30 huko plus. Tulikuwa tunapumua hiyo kitambo.
Yeah.
So people think like, you know, so mimi niliambia Mafla, if you want to be a good business nini, please start with that 1,000, 100,000, uone biashara ikibuild. Steve Nice, I want to tell you, utapata after 1 month, Mafla atarudi hapa kilia. Managing business is not easy. Atarudi hapa kilia. Trust me.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini atarudi? Because hiyo ni pesa hajafanyia kazi.
Yeah. Hiyo
Mafra hajasikia uchungu ya hiyo pesa. Wacha nikwambie, hata mimi I don't agree with Dana Rose in a lot of things. Dana Rose ananicharazanga all the time. But kuna kitu alisema akasema kama kuna pesa haujafanyia kazi haikuumi. Huu Mafra anaweza chukua hiyo 100 aende afanyie vitu za matakataka ziishe, because anajua zikiisha atafanya nini, atarudi kwa TikTok platform, akuje hapa aanze kuongea na hizo accent zake za matakataka.
Atakuja kunini tena.
Wewe mjinga, wewe, mimi nasema wewe mjinga because it's not Mafla. Mafla is smart. She's very smart. Watu wenye wanatuma pesa ndio wajinga. Na ukiangalia, I can promise you Marisafi, hao watu wanatuma do ni watu wana sikiza, wenye wanatuma do ni watu wanaumia, but they want to be seen.
Kidogo tu wacha ni block someone on
Marisafi, wacha nikwambie, I'm gonna open up to you today. When I came to TikTok in 2024, the first time I knew somebody on TikTok, I recharged. The first time I recharged from zero, nilirecharge na Mwiti. Mwiti nilimpatanga, sijui nilimpataje, nikampata, nikamuona akiwa live, nikaanza kumgift. Alikuwa ananipandisha box na tumaunga. I went from level 0 to level 30 na Mwiti, nilikuwa namtumia lions all the time, all the time, all the time. Unaona? Alafu alikuwa ananipandisha pale hivyo, nasikia niko juu nini, ako na watu nini nini, nasikia nini. Hapo ndio nilipata na Joffrey. Joffrey tukaanza kufanya mabusiness na yeye nini nini, but kuna mahali nilifika
Antony.
nikaona hii ni ujinga nafanya. Unaona? Madisafi, wacha nikwambie, it's not hao watu wanacheza game yao. Wewe unapatiana, we ndiye mjinga, si huyu mtu. Never blame this person. Wewe jiblame mwenyewe because you are the one who is recharging. Unachukua kadi yako unaweka, una swipe, unasema recharge a lion, tuma M-Pesa. You are the stupid one in this. Si huyo mtu, huyo mtu amejua game. Let me tell you, I'm gonna tell you and I know hata nicharaze. Boscan amemaster. Me, I'm gonna tell you for the truth. Boscan amemaster TikTok. Anajua how to get people to send him gift. Period. Hata we Malisafi unajua how people to send you gift. Unaenda unaweka birthday, unafanya nini, unacheza game. Akina Nyakwala wanajua. Nyakwala ataongea visijui vinembe na nini na nini na wakuja nicharaze, but I'm telling the truth. Nyakwala ataongea story ya vinembe nini nini nini, anawachanganya hivi, alafu wewe unasikia hivi, next thing you know unachukua unatuma account, unatuma pesa unamtumia. Unaona? The same with all these people.
Wacha nikuambie, see, the problem is not these people. The problem is you sending the money. You are the one you need to fucking figure out what you to do. Usikuja kublame watu wana hustle. It's like a business. Ni kama wale watu wa hoka. Watu wa hoka watakuuzia kitu haiko, watakuconvince na utanunua hiyo kitu kama utaki ama unataka. So it's you, not them. It's your problem. Unaona Mali Safi?
No.
Me, that's what I say. It's not about it's you. It's a you problem. Ni sisi. Sisi ndio tunatuma hiyo pesa. Tukiamua mimi niseme wacha nikwambie Mali Safi, mimi sahi, mimi hata nikwambie Mali Safi, hata ukuje hapa hivi uniambie nikuje game yako, nitakwambia okay, nitakuja. Next, mimi sitakuja. Kama sitaki sitakuja. Hauwezi ni force nikuje, lakini No, nasema like in 2024 tulikuwa tunataka hiyo fame, nikuje kwa Mali Safi nipandishwe.
Kwa hiyo hautakuja. Yeah.
For instance, ni nani anapenda kupandishwa kwa malive zao yenye ziko na maviewers hivi hivi sasa koza anatumanga magift? Nani? Niambie watu watatu wanapenda sana kuwa kwa hizo malive zenyu hizo, ukiwa na chai anapandishwa pale, anakaa hapo, hata ongeangi, anakaa tu hapo hivyo.
Yes. Mimi niko na game sitaki kuonyeshwa mtoto.
Sasa hii ni Mr. Ndongo. Mr. Ndongo number one kila platform.
Mr. Dongo ni one. Mr. Dongo ako every platform. Who's the next person anapenda kupandishwa pale hivyo na hakuna kitu anasemanga?
Jamani, mimi niko na game, wacha nitoke hapa. Hey. Ya, We Recho koma. Alafu semekana mimi nilisema.
Mali safi, unaona unga ikimwagika.
Usiepe.
Hapa na ya naona
Utakosa gift ya mali safi.
Thank you, Medi.
hivyo.
Thank you, thank you.
Steve, wacha nicheze game kwanza.
Umeona unga inaporomoka.
Steve, wacha nicheze game kwanza.
Unga inamwagika.
Sio, mboke inaharibika msee.
Steve, wacha nicheze game kwanza bwana. Steve unakumbuka?
Mr. Ndongo ni Mr. Ndongo ni AI.
Lakini Mama Safi, hebu nikuambie, hebu acha nikuambie.
Mwijue itasemeka.
So tulikuwa tunaongea na Mr. Ndongo, but hiyo imeisha. So we Mr. Ndongo ametuambia, unakumbuka ule dem alikuwa anaitwa Caro M? Unamkumbuka?
Namjua, mimi hata hakuwa ananipenda.
We, nimesikia ati Mr. Dongo alienda kununua gari huko 2K.
Ah?
Alienda kununua gari 2K huko.
Nani alienda kununua gari misanduku?
Mr. Dongo alienda kununua gari huko 2K, alafu akanunua akakuta gari ilikuwa imeibiwa.
Nani aliiba Karo?
Ule jamaa wake anaitwaje? Simkumbuki jina, anaitwa nani?
Kamau.
Oh yeah, huyo kama unamkumbuka?
Steve Nice, umejua mimi niko Kenya, mimi sitaki niletewe DCI. Hebu niache.
Nani Steve Nice, clarify, si 2000 ya Kenya, ni $2000.
Which is 266,000 Kenya shilling. Hata gari ya Mali Safi ilitoka 500.
$2000 how much in Kenya? Ha?
Kale katuktuk kako sikalitoka 500 ama?
Hiyo gari yangu ya kwanza nilinunuaga 1 point something bana.
Wewe. Yeah, hiyo gari ilikuwa
Sasa Mr. Dongo alinunulia sister yake gari ya 2K I think ilikuwa inatoka 2000 256,000. I think ilikuwa imepita pikipiki na 30,000.
Alipita pikipiki na
Steve uko na mbaya mbaya.
Mimi unajua utacharaswa leo utakanyagwa. Na utaona gari ya nani anaendesha Chine Duna bwana yake.
We, si Chinedu amefika US ama?
Ah, wapi? Apate wapi? Visa atoe wapi?
Si ako na mtu ama?
Visa atoe wapi?
Si ako na ule mzunye ama ule nini ama?
Ah, Steve Nice, hebu niache.
Ah, lakini si wewe si ni presida wewe kwa nini unaogopanga vitu?
Hiyo story Hiyo story nitakuchapia date 8.
Oh, machi kisha.
Macho ikiisha.
We, hebu nipatie kidogo basi. So, unataka kuniambia kwani amerushwa nje ama?
Eh? Bado wako pamoja. Walienda kwa nini?
Lakini apewi manini?
Nani ya kwanza huu bwana yake alimuinvite.
Ah.
Alafu aliambiwa kwa nini kuko kwa department of nini, aliambia bwana yake ana right ya kumhost huko. Yani ana nini, how do you call it?
Haezi muinvite.
Ana hawakutoa evidence ya bwana kumweza kumhost huko.
Ah. Kwani bwana ni kadama?
Mjua nasikia, kumbe mimi nasikia majuu ukienda wanachunguza huo mtu kama ako na pesa ya kuweka kufanya nini?
Ndio. Yeah, you are supposed to have enough money. Kama mi tuseme Marisafi, nasema, oh, mi na host Marisafi, wataniambia, okay, how much money do you make? Unaweza host huyu mtu for the next maybe 6 months before apate job, akuje anakula kwako, anakaa, anatumia maji nini, unaona? Kwa hivyo ule mtu anani hakuwa anaweza kusupport bibi.
Nilisikia ilikuwa hivyo, nasikia hakuwa na ile financial support ile ya kumweka kunini kumacceptia visa.
Oh, no wonder bado anapiga tu huko hivyo nini.
Eh.
Aya.
Si alikopa loan na kuja ku rent na kutafuta nini na BNB huku Kenya.
Lakini nikuulize,
Right, Steve Nice. Steve Nice, wewe uni nini tu watu wakuje kukosa game yangu na wewe hutakuja. We,
mi nitakuletea, nimekwambia uniletee manigan mbili nikuletee Lion, sawa?
nitakuletea hiyo nani kidogo naweza kuletea saa hii.
Game yako ni the 7
7th of March, hata ni one week pekee imebaki.
ama nikupatie Lion hapa tumalizane, ama nikuje game?
Guy, hey, nikupee hiyo money guy.
Najua mimi ni kitu nimeona na unakumbuka Jennifer wa one year ago?
Box game. Box game.
Si alikuwa ile wakati alikuwa anakuacha kwa club anataka kuja kugongea mlango mzungu. Kwani umesahau? Si alikuacha mahali anakuja kugongea mzungu. Ule best yako. Mzungu akamkataa. Au kumbuki?
Wewe niache. Hata kama wewe, hebu niache wewe.
We eh? So those people they can't even, wacha nikwambie Jennifer Nyakwar hawezi kosana. Watakosa alafu wanaonea mmoja Jennifer anaonea Nyakwar wivu, Nyakwar anaonea Jennifer wivu. So even alafu they share secret zao, ndio maana wanapata wanaume they can't wawezi. Umoja Jennifer hawezi kana na wanaume, Nyakwar hawezi kana na wanaume because they know secret ya mtu ni fulani. Umeona? So
Lakini si Nyakwala kona ule mtu wake kwa nyumba ama?
utapata Jennifer akipata wanaume akona doa anza kumsupport Jennifer, Nyakwar atamuonea wivu, lazima haribu. Unaona?
Yeah.
Nani pia akipata nini, akipata wanaume those people they never love, wapendanagi juu sasa siku wako na hizo nini kitu inaitwaga what? Wako na hiyo, how do you call it?
Jealousy ama?
Wako na jealousy for each other and they don't lie for each other, wamependana. Nothing like that.
Oh.
Aya, there's that people wanakuja hapa na kutaka kupeleka maisha mbio, unaelewa?
Yeah.
Upate wanaume ukule
Ndio Jennifer amefika.
eh?
Jennifer amefika, anauliza shida yenu ni gani?
Tunafanya analyzation kwa Steve Nash umeniuliza kama Jennifer Nyakwar anaweza kosana. Hao watu wanaweza kosana ya serious na hawezi kuja kucharazana hapa because they have a secret of each other.
Yeah. Yeah.
They know huyu mtu akisema hivi ataniribia mboka. Huyu mtu akisema hivi ataniribia mboka. Hawezi. Unless maybe TikTok siku moja ishe mboka imeisha.
So
Eh.
mi venye naona Jennifer na Nyakwar, hebu nikuulize, wamejuana kutoka TikTok ama wanajuana outside TikTok?
Hawa wamejuana juzi hata 2 years sijaisha.
So wamejuana kutoka
Juzi
juana kutoka
juzi hapa hata nini 2 years sijaisha.
Oh, that's the reason why hawacharazanangi.
Jua
It's about itafika mahali watakuja kuanikana wenyewe tu peke yao. Si ndio? Kwani hii TikTok hatujui menye sisi inaendaga hivyo ama?
Wacha nikuambie, lakini sio sahihi. Ukingoja Jennifer Nyakwar wacharazane, utangoja sana.
No, mi hata siwaingilia, wacha hao ni mabesto wangu.
Hiyo naye nakwambia free.
Mimi hata I don't even get involved in their story. Wanatukanana, si, kwani wanatukana si every other day wameingiliana.
I remember, alafu Jennifer Nyakwar ni mtu ukistop kumsupport friend imeisha.
Wote wawili ama?
Mi nasema ukweli, kuna one of their mtu alikuwa na wasupport sana, aliniambia story. Ukikosa kwa support friendship imeisha, haikai.
Oh.
Yeah. Mimi nawasema tu kweli, mimi hata wataenda kunicharaza mimi wote they can watasema oh kichwa boblo.
Ha? Unajua, wacha nikwambie kitu poa.
Eh.
Hatuwacharazi, hatuongei vitu, tuna analyze. Si tuna analyze tu kama venye kila mtu analyze kwa hii TikTok.
Ah.
Hatuwatukani, hatusemi vitu mbovu nini kuwadhalilisha or anything, right? No, we just talking.
Yeah.
But mi alafu hii story yao ya kucharazana, si juzi nimesikia, sijui mimi nilikuwa nimetoka, nimekutana recording wanacharazana.
Ah. So
I'm like, si hawa ni watu wenye wanapendana ama?
hakuna cha kucharazana, they can't. Always ala, wapendani wapi? Hao watu wapejai pendana. Walishikana kuboroga wanaume kwa hii app. They never love each other. Eh?
Lakini nikuulize, mi kuna kitu nilishtuka. Wewe, venye Cindy alienda operation huko hivyo akakuwa ako hali mahututi,
Oh. Ah.
kuna jamaa mmoja alinyenyekea akaanza kusema nimesimama mimi na ule mtu wangu, unamkumbuka?
Jamaa alifanya?
Kuna mtu alisimama na mtu wake venye alipelekwa operation, akasema mi nimesimama na mtu wangu namsikilia huruma. Kwani alikuwa anataka, kwani alikuwa na simp ama? Kwani maisha amenawi amepigiwa simp.
Lion, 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 Lion. Mali safi.
Eh?
We Marisafu, usikii venye nakwambia. So okay, wacha niende, wacha sasa tuende.
Niambie, nilikuwa nimemute.
Okay, nikuulize.
Eh.
So mi kuna venye niliona, unajua ile story ya kina King Master na Cindy ilienda vibaya, lakini venye Cindy alienda akaanza sijui anaenda operation, kuna venye King Master alinyenyekea, makasiriko zikaisha, akasema "Ah, huyo nimesimama na mtu wangu, si, ule mtu alikuwa wangu." Kwani unaona, mi niliona kwani King Master na miss huko ama ni nini?
King Master miss huko. King Master was just trying to be a good ex.
Oh, that's nice.
King Master, yeah, King Master, let me tell you, wacha nikwambie.
Yeah.
Steve Nice, no matter umekosa, mimi nilifail, nilikuwa disappointed when someone akuulizwa nani umechukia kwa hii app, alafu unasema there's no need of hatred. Steve Nice, umeja once nimekuchukia, hiyo mizigo mimi ndio nimebeba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Utapata wewe hata you are not aware nimekuchukia.
Yeah. Yeah.
So this is what I want to say. King Master was trying to be a nice. I don't think our King Master itarudiana na Cindy. Sidhani. Cindy may want to rudiana na King Master, King Master wezi.
So nadhani King Master yani yeye ame move on kabisa, yani hata hawezi taka hiyo story yani.
Umeona? King Master ame move on kabisa. King Master ame move on. King Master maisha yake inaendelea poa. That's why maisha yake is good.
Na si ameachwa, asi aliachana na Vivian V ama?
Umejua mtu kununua TV, mtu kununua TV yenye hajakaa nayo maisha yake yote. Si umeona na mtu amemake a step. So mimi wacha nikwambie life ya King Master is good and King Master can do better. Wacha nikwambie.
Yeah.
According to what I experience kwa hii app, King Master can do better.
He's doing good, but mimi King Master naweza mwambia he did a very good job kusimama na mtu alikuwa nampenda, like alikuwa anapenda huyo dem once, alafu anaenda through something akasimama na yeye.
Yeah, mimi so
Hiyo ndio inaitwa being a grown up that yeah.
Alafu kuna kitu nataka kuambia Steve Nice.
Mimi niliona Nyakwar akicharasa Cindy. But when you come, Nyakwar alikuwa anacharasa, wacha niku explain. When you come, Nyakwar alikuwa anacharasa Cindy, ati Cindy amenunua gari ya 4 million na sijui ame rent nyumba. Let me tell you, Steve Nice. When I see this thing in a business way, Cindy can be better than Nyakwar. Ask me why.
Why?
I've been in business center. Nyakwar na Cindy wakienda kwa bank kupewa loan. Cindy anaweza pewa loan when Nyakwar hawezi pewa loan because ana security.
What do you mean?
That's number one.
Si Nyakwar ako na business.
Business Nyakwar, I was talking ya Nyakwar hata kuongeza na Jennifer. Sidhani kama itafika 150. I'm telling you the truth.
150,000.
Haiwezi fika. So let me explain for you in business. I see this thing in business nini. Sina saa maliza kumaliza gari, kulipa gari sahi.
Perspective.
Yeah, business inaitaka perspective, si ndio? Mimi sisemi sijui.
Perspective.
Haya, So Cindy sahi amesema, Cindy I'm aware Cindy amemaliza kulipa gari yake.
Perspective. Haria.
Sahi Cindy amemaliza. Sahi Cindy akona logbook. Cindy sahi ako na option mbili. Anaweka hiyo gari kwa car hire, haisi pata less than 70,000 or 80,000 per month. That's number one. Number two, Cindy can go to bank. Najua anaweza pewa loan.
I understand what you're saying, Madisai, but
I don't like when someone anapanda mahali na trust someone, eh?
But wacha nikwambie, it's about collateral down, like what do you have to, if you cannot pay it, what can we get from you? Unacheki?
Jaba.
Me, I think both of them, they are doing okay to a point where they can get loans, wanaweza jieka in a way. Maybe tuseme Cindy anaweza gari yake, first of all tuseme alinunua 4 million. Sahi hiyo gari ni 2 million. First of all, haiwezi uza the same amount alinunua akitoa kwa duka.
Wacha Steve Nice.
Unaona, Nyakwar ako na duka yenye ina
Let me tell Steve Nice, wacha nikukate. Unaenda pole pole. Steve Nice, goja.
Okay.
Steve Nice. Harrier I lose value kama Mazda. That's number one. I know cars.
Bro, gari ukitoa kwa shop ina lose value the same day.
Wait, Harrier I lose value.
Every day. What do you mean?
Toyota Harrier. Ask wajua anatumia pega Harrier. Toyota Harrier ni ngumu sana ku lose value. Kama nini, sari Cindy ataenda apewe bank nini ya 2 million kwa bank. Sure 100%. Gari yake sahi kwa nini, hiyo gari yake sahi akiuzia mtu second hand anauza 2.5 some hapo. Umeona? Harrier ku lose value, Harrier losing value sana.
Ina depreciate.
Kama Eh?
Let me tell you. Okay, I don't know about Kenya, but wacha nikwambie story ya Stato. Sahi mi niende sahi niingie kwa duka ya tuseme Lexus. Ninunue gari mpya Lexus for 80,000. As soon as nimesign hizo papers, nimeidrive kwa hiyo parking lot ya hiyo dealership. Wacha nikwambie hiyo gari inashukanga na kama 20,000.
Wait, sijasema gari hailose.
Nikienda kuiuza sahi ina
Nimesema Harrier value yake mimi sina hii time.
Juu ulijua nilikuwa nakuja kukanyaga hadi hiyo mdomo yako bakuli iraruke. Ulijua uliota fire. Uliota fire. Kijana, ningekukanyaga leo mbele ya watu 1.4. Aungewahi nitaje anywhere.
Aya.
Mali safi nilikuwa nataka kukukanyaga. Ndio kwa maana ulioa bibi mwenye macho iko kwa kisogo. Nilikuwa nataka kukanyaga motherfucker. Kupima mali yangu na mali ya wenyewe. Show us your saloon. Don't compare me with others, motherfucker. Steve Nice ako na bahati. Enda unifungulie podium leo tupelekane tena. Kazi ni Nyakwar na Cindy Chieta au unanipima na Cindy 24/7, motherfucker. Uko na bahati. Uko na bahati tu angla. Unaniitanga tu na huwezi kaa na mimi mali moja. You know who is Nyakwar. Si tu jamani jui. Wewe uniitanga tu kama siko. Mbona umeepa if you are a man? Ali. Rudi nikuonyeshe. Abro nyoni termeru.
Wa? Hi Nyakwar.
This is not the first time this guy talking about my business. This is not the first time this is guy insulting the car I have. This is not the first time this guy talking about my name. Shit. Walai umejua kwa nini umehepa. Leo tungepelekana. Tungepelekana mali safi. Na mbora yako fupi yenye penya kwa kuma. Ningekutusi. Uko na bahati. Fungua live na mimi nafungua live leo nikukanyage. Sasa anataka sympathy ya game. Dada yako akiwa hospitali alichangiwa 1 million. Mochari ukachanga 1 million. Bado umeweka game, motherfucker. Wacha ufungue na mimi nikuje. This guy is on my neck day by day. Kila mahali akienda Nyakwar. Business ya Nyakwar. Magari za Nyakwar. Mwanaume mjinga mwenye matako inakaa Buffalo Steve. Kukompea biashara yangu kila siku. Mimi ninauza pombe. Yeye anashuka nywele. Unasikia? Sijui business yetu inaingiliana wapi. Anapima hadi job yangu na hali ya Cindy. Sasa hata nimetulia, hata huyo Cindy mwenyewe hata simtajangi. Ashapanda hapa juu na jina yangu. Uko na bahati umeepa.
Alafu unajua Nyakwar kwanza, alafu unajua kitu iliniudhi ni kusema ati kiti yake moja inaweza nunua biashara yako.
Uko na bahati umeepa.
Nikamuuliza, hiyo kiti yako ulinunua huko hivyo Masai Market?
Wacha hata hivyo. Steve hao amekuja kwa biashara yangu. Pombe yenye nauza tena ulinunua moja, moja ulinunua pombe moja.
Yeah. Moja ni 27,000.
This guy is on my neck. They uandike upige submission, you started na wewe hata ngodha hautawahi badilisha. Utakuwa na vaa suruali na kaa kikapu ukiandika kwa comment section. And Nyakwar is doing well. Thank you. Andika ujue hata kesho utakula nini. Unapigana na mimi, pigana na mimi. Something good is coming. Na God bado ana did it. God is going to did it and bado anaenda ku did it. Endeleeni kukaa hapo, mimi nikiateka, mimi naendesha gari paka, nitaendesha gari ya 500 ama ya 2 bob. As long as I know what I want in life. We piga kelele hapo, hatujui kama utajua kuuza njugu. Unapigana na mtu anajituma kwenda kazi. We pigana hapo na Nyakwar ukitype na hata ngodha ubadilishi. Pigana na mimi Nyakwar, na usipoingiza TV kwa kuma you are nothing. Period. Sivyo mbano mezima.
Ai, wapeleka kila mtu apeleka hizo maopinion zake huko. Ai.
Thank you.
Wewe hiyo wacha nikwambie hizo maadvice unakuja kutype hapo hivi.
Bonya kwa
How about tujiekee hizo maadvice zako? Usituletee maadvice zenyu za matakataka. Kama wewe if you think you are an angel and you think you are succeeded in life, fucking type.
I love you.
Usikuja kutype mavitu za matakataka hapa na wewe mwenyewe unaumia. Ai, who the fuck are you? Wewe unaumia, unakuja kuproject your anger on other people, unaandika negative comment. Nyakwar kona business yako yake, Mali Safi ako na yake, mi niko na job yangu. We are here. Okay, you know what? Actually, I take that back. Your opinion is you are entitled to your own opinion. So endelea, funguka. Kila mtu afunguke. Whatever it makes you happy. Hata sitawauliza. Anyway, tuendelee na story nyingine. So Nyakwar, nikuulize ni aje umepotelea wapi?
Sivyo nilikuwa busy hata sasa nataka kwenda job ingine napata nilikuwa naoga.
Oh, uko poa lakini.
Eh, niko poa. Kuna mashop sasa hii nauzia watu ndani ya shop.
Umefungua duka ingine?
No, saa zingine naenda kuuzia watu na wananilipa per day.
Oh, ile dini mnafanyanga mnafungua live alafu mnauza nini hapo?
Yeah.
Amesema atafungua in future.
Ah, that's nice.
Yeah.
Sawa manze, you go do man, live live
Nyakwar ni aje?
Kenjoni unasema
live live, live it up.
Uko aje?
niko poa my brother.
Siku mingi.
Niko fiti baba.
Unaendelea poa, si ndio?
Yeah, umenitupa, umenyamaza for long.
Steve nifikishe 1000 Steve, nice.
Uni MIA.
Sawa.
Ako wapi mwenye anakuanga na wewe?
Hivyo baadaye.
Sawa.
Acha niende tao, tutaongea my brother. Nitakupigia simu.
Haya, sawa Nyakwar.
Poa.
Steve Nice umefikisha thao, kichwa kubwa safi. Kwani mali safi alikimbia?
Hebu nipigie na FaceTime.
Mali safi aliepa ni.
But unajua sikuwa nimeona Nyakwala amepanda, nilikuwa nimeangalia hapa hivi.
Hata mi sijaona, nimeshtukia tu kusikia sauti
Hata mimi sikuwa nimeona.
Hey, Mali safi
yake.
Malisafi Malisafi aliwaambia wakipanda na shuka.
ameshuka mbio.
Ama mkusikia.
Nimesikia amesema ati unajua hata hakumaliza kusema na naenda.
Nice.
Nimesikia
Queen.
Mimi nimebaki na Echo.
Anasema mi nilijua anapandishwa juu Chiri aliniomba box.
Frida,
sikujua
Frida,
Thank you, Skill Walimwengu.
Walikuwa wapande hadi na Jennifer.
Frida,
Thank you.
Kentoni ni nini? Unataka kuniingilia pia wewe, yeah?
Frida.
watu 1.2.1 simuone
Kuna story bado sija move on.
Nakwambia mali safi amekimbia kama gari za miraa.
stori za jaba zimeenda.
Mimi nimebaki na Echo hapa.
Mali safi. Hey, TikTok saa zingine na bamba.
Amali safi hapendi kuchambana, anapenda kuchokoza lakini hawezi chamba.
Frida, si wanakuwekelea?
Ah, we Kentoni, mimi sitaki hizo story, mimi nimechoka. Yeah.
Mimi siangaliangi maguess nani wana wame request, so una wingi. Kwanza tupiga stories kumbukangi ati nani ako kwa guest. Ni aje Zidadi?
Nauza nini? Nauza mkunde,
Kwani hiyo ni kitu mpya?
ile mboga ya kienyeji.
Tulianza kuuza Facebook ama?
Mni promote. Nimeanza kupanda saizi ni sana.
Tulianzanga hiyo story Facebook ama ni sahii umeanza ama umerudilia hiyo job?
Kentoni usiende.
Nimerudia guys, inaitwa mkunde, inaitwa Kenya mnaita managu, si ndio? No, hii
No, kunde kuna tofauti ya kunde na managu.
madhoroko inaitwa aje?
Oh, mimi guy, unajua mimi nimedhani
Ndio hiyo kunde.
Kunde.
umesemaje ati umeanza kuuza mkundu.
No, ni mkunde.
I saw that coming.
I swear I thought umesema unaanza kuuza mkundu, nikakwambia good for you. I was like, what the hell?
Ati alianza kuuza akiwa Facebook.
Hapana, kwa Kiswahili sanifu, kwa Kiswahili sanifu inaitwa mkunde.
Ati alianza kuuzia Facebook.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Oh, ndio mimi nimesema ulianza kuuzia Facebook.
Tuambie story nilianza. Ngoja, huyu Steve akana story huyu. Steve, so unajua mimi nauzaga mkundu Facebook.
Yeah.
Unaona vile watu huuawa. Unaona vile watu huuawa mapema guys.
Ai.
Sasa hivi ni ungepigwa risasi bure.
I swear pole, mimi nimedhani umesema ati unauza mkundu, nikasema si ulianza kuuza Facebook.
Madhoroko, inaitwa madhoroko. No mkunde. Nauza mkuu, nauza mkuu, nauza mkunde. Hivyo.
Mkunde ni nini?
Hiyo madhoroko.
Madhoroko, kunde, hujai kula kunde Steve, ile nini, mboga ya kienyeji.
Huyu kunde, you see this piece, eh?
Mimi nililelewa Kilimani.
Ah, koma. Ungekuwa tengeneza mbaki hapa wewe. Mndikome. Hapa hivi kwa hiyo Steve Arecho TikTok acha salimia watu TikTok.
Tech Total tuko na yeye Tech Total.
Ah, tuko na Kura.
Kuna Bansi, Bansi ako wapi?
Basi kako wapi? Basi kaliolewa nikasikia wivu.
Kaliachwa.
Na kale jamaa keusi.
Eh, sahi kalipata kako na depression, sahi tu ni kuzurura TikTok.
Nakwambia haka jamaa kalikuwa anajaribu kupigwa picha pale Mombasa akashiki. Lakini pesa ako nayo. Pesa hakuna, lakini pesa ako nayo. Hiyo tuseme ukweli.
Ati si photogenic.
No. Kalijaribu kakaekwa kwa filter, akaekwa filters.
Lakini nikuulize we, hebu ni Zidadi, nikuulize huyu Richi Richi, huyu Richi Richi ni nani?
Ring light, lakini pesa ako nayo. Yeah.
Unamjua?
Nishamsikia mahali.
We, alafu akimjua, alafu akimjua, alafu akimjua.
Mimi ni kama alikuwa anajulikana ama? We basi si uende ukalale, ni nini unaongea? Si unafaa uwe umelala hapa.
Oh, Richi Richi. Na umesikia nini? Wewe umesikia nini? Ai, ama acha ndio kupigia story. Umesikia hiyo story ya Bansi pia ingine?
Ah, funguka.
Bansi anashindana na nini? Wanashindana na Jennifer kwa kuchukua wanaume wa Amerika. Sasa hii ako na apela. Mzee tupa tupa.
Huyu ni Bansi.
Koma Bansi wewe.
Nataka nikuharibie mpaka ndoa kabisa Bansi.
Weka kwa bridge polepole, acha da Bansi.
Ewe pigwa pigwa na baridi kwa bridge polepole.
Pigwa baridi huko kwa bridge polepole.
Pigwa na baridi kwa bridge polepole wewe.
We, na simu iko na kelele.
Haina kelele.
Na simu hata iko na ni kama iko na mende. Tengeneza network.
Ah, wacha kwambie kitu. Wacha kwambie kitu Bansi. Bansi na Tektotar. Imagine huyu Steve ndo anafanya niteseke hii America. Aliniambia atanipatia simu. Hajanipatia simu. Huyu.
Ulienda kunifungulia live huko na huo na matakataka wako.
Steve na mimi ndo nakuchungiaga ni ndo watu wakuletea juu alafu saa ingine nakuletea nini? Na kunini na kutetea wakikuletea watu wa Seattle.
Unajua mi wacha nikwambie kitu moja, mi hata hii TikTok kuna kitu moja it's never gonna even worry me ni story za TikTok. Mimi unaweza nicharaza sahi ni disconnect account yangu niende for one month ama 2 weeks, one week and I come back like nothing happened because I don't care.
Sasa mimi nakuaga hivi, mimi nakuaga hivi.
Unaona? Me, I'm like that.
Nakuaga Ukinicharaza yani hata ukiniambia nalala chini ya bridge venye nimeambiwa TikTok aki siwezi lala mpaka ni retaliate.
Yeah.
Wewe na wewe
Na saa hii simu yako iko na kelele, unaichaja aje kwa chini ya bridge?
Asi iko na nini hii ni ile power ni power iko na ile power solar power.
Iko na solar.
Solar inawekwa kwa jua hivi tunajicharge. Acha tuji nini tuishi tu maisha venye iko. Tutafanya aje TikTok na hivyo ndo maisha iko. Bansi, I love you. Kuja tushike
Sitaki mapenzi. Sitaki mapenzi ya plastic. Sitaki mapenzi ya plastic.
Hiyo ni mapenzi ya plastic bestie, achana na huyu. Mapenzi ya
Sitaki.
Sasa
We shika,
plastic.
shika simu,
mapenzi acha kwa kitu. Basi
shika simu yako na blada polepole, wachana na mimi.
ngoja basi kuuliza kitu. Afadhali mimi nitakupeleka nitakupeleta hapa. Unajua huyu hujaishi chini ya bridge wewe. By the way, hakuna mtu hakuna eh.
By the way, acha nikuulize Muli, have you actually like let's be realistic. Have you actually ever lived under the bridge
Yes.
as homeless?
Yes.
Na uko na kwenyu.
Kwetu wapi? Wewe ulisikia mimi ninazaliwa mimi.
So ulikuwa unalala wapi? Like kwa bridge, okay, unalala tu hapo kwa bridge hapo.
Mimi Ah, Steve, kwani unakaa Amerika gani? Ama mababi hawa si siku moja Mungu apige kiboko wa nini waishiwe na pesa wa
No, Mungu usinipige kiboko, mimi siwezi survive.
Mungu piga huyu kiboko. By the way, I can't. Wacha kuambia Steve. So unaona pale chini kwa bridge, unaonaga vile sijui kama unatembeaga kwa hizi mabridge kubwa unaona zimeandikwa andikwa.
Yeah.
That is homes for people. Na we are allowed to live there. Kila mtu akona nini yake, unakuja na katuni yako hapo umeweka. Hebu niweke big screen nikushow. Ngoja, sijui kama naweza weka mtu weka aje nini?
Hold on, let me do this.
Oh, Steve, nini?
Hold on, hold on.
Rudisha iko nine boxes.
Ama wachana. Yeah, unabeba box tunakuga wengi.
Rudisha iko nine boxes.
Siko naingia live nikiwaonesha watu.
Oh, wacha niweke nine boxes 'cause ndio tutoe hizi matakataka, hata huwezi weka ni nini za matakataka pia. Fuck, how do I even go back to nine boxes?
Achana, achana, nitakutumia
Just go to the multiverse.
Oh, nimeona, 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 nimeona. Oh, there you go.
So,
Aya, Muli expand. Okay, uko sawa, uko live.
lakini so mtu weka aje nini? Munifunze vile mtu weka hiyo nini, nikuoneshe picha nitumie
Wacha nikuweke, nitakutumia ka
kamera.
pokea upako. Nasikianga zinaitwa pokea upako ama
Tupokee upako.
pokea upako.
Unaniona?
I have no idea what it means but I've heard people say,
Unaniona?
Anointing.
wewe uko chini ya bridge hatukuoni.
Si bado uko chini ya bridge. Aya, sasa nataka mnifunze kuweka inaitwa aje?
Green screen.
Green screen.
Green screen.
Alright, hebu jifinye alafu uende mahali inasema jifinye enda mahali inasema shit.
Oh, nimeona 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 nimeona.
Sina hapo sasa. Yep, right there.
Ah, ngoja nione.
Hey, usituwekee mjuluzi yako though.
Hapana, si nyongaji nini uko chini ya bridge hakuna mahali ya kunyonga. Utanyonga ama ni baridi ya kukula huko chini.
So ulikuwa unapiga picha ukiwa chini ya bridge, unapiga tu like myself ama?
Na kuambia mimi nilikuwaga mpaka jaji mkubwa. Usicheza mimi.
Kwa hivyo ujaja hujaanza TikTok, ulianza tu ukiwa kwa street.
Jaji nilianza no, jaji nilianzaga nikiwa kwa chini ya bridge.
Wow.
Ngoja kushow nikiwa chini ya bridge saizi. Na nilikuwa nakata Steve, nilikuwa nakata nini? Nakata makesi kubwa kubwa za watu wa Kenya, mapasta wametombana, wakina nani wamedhulumiwa mainchi, sijui nini. Hiyo sio za mimi Steve wewe. Iko wapi? But hiyo koti ilinilisha vizuri sana. Ngoja iko wapi hiyo picha za nini za chini ya bridge?
Wow.
Hebu kuonesha hapa. Ndio mnichangie guys. Oh, hii hapa. Steve, that one.
Mm. Hizi ni nguo.
Bro, you're inside. This is not a fucking bridge.
No, hapo umetoka nini? Hapo umetoka nini? Kunatoka aje? Hapo umetoka mahali. Unaona kwa train station. Angalia Google hapo, angalia Wilmington hapo nini? Hapo nini station. Halafu umebeba hizi vitu hivi my friend. Na sasa hiyo unajua, sasa hiyo nilikuwa nimeshika kamera hivyo, nilikuwa napigania vita nani amekula pesa ule Carla ya nini ya kansa.
Oh, Sala.
Hapo uko kwa choo, hapo ni kwa choo wewe Steve. Hapa ni kwa choo.
Si hapa niko hapa sasa. Unaona ukiwa kwa train station juu unajifichaga hapo juu baridi ikizidi ndio mfukuzwe, unaelewa? Na unajua unaendaga ukiwa full packed, all inclusive. So hizi ni nguo zangu nimebeba vizuri. Unaona ya wakati vile kwa iko, yani in case kamera igeuke, yani ugute ni judge. Usicheze na maisha ya kufeki dunia.
We kumani na umbwa hii. Mi sasa unaniulizia nini wewe Said malaya?
Nani?
Ah, comment section hapa.
Steve nichangie.
Huh?
Mlienda mkachoma kanisa alafu Mungu akawasambaratisha nyinyi wote.
Sasa hii ndio kitu wenye alikuwa anataka kutuonyesha.
Sina
Steve, toa huyu hapo.
Kilichotuoma siku hizi uko na kanini? Kwani uliachwa?
Mko na mambo.
Kwani uliachwa wewe? Kilichotuoma.
Hebu kila mtu aende akalale kwao sasa. Hata nimechoka, hata mimi naenda kulala.
Mi sikuachwa, niliachana.
Uliachana? Uliona nani akikatia Mtanzania?
Na Total aliachwa lakini siku hizi ameachana pia.
Tektotara aliachwa. Niliona nini Mtanzania anaitwa Baby. Wa?
It's normal. It's normal.
Total aliachwa.
Nikwambia.
It's normal.
Tektotara uliachwa.
By the way, acha nikwambie Muli, let me tell you, unacheki akina you see this Rachel actually become very good friends. We always vibe. Tunakwanga tunaweza kaa kwa life for almost 7 hours sisi akina Bansi, like we stay in the same life.
Vizuri sana.
Kwao ama kwangu, we become very good friends. I like their vibe.
Yeah.
Yeah.
Watu wale tunaweza make jokes, they don't take things serious. Unajua kuna watu hata huwezi joke nao, unaona?
Unaona Tektotar.
Yeah.
Nilisema yani awe right ama wrong. Ukimguza niko na wewe.
Yeah.
Tektotar. Damu na Bansi. Haki ya Mungu. Yani hata afanye nini, she's always right to me. I like them.
Yeah.
Sababu
Yeah, by the way, Steve Nice, hata Rafmuli anatupenda mi na Bansi sana.
siku swim sana.
Eh.
Yeah, hajai tucharaza.
Siwezi na siwezi. Si unaona vile nilichapaga watu wewe?
Mm.
Ah, bila charaza kabisa.
Oh, that's good.
Yeah, hajawahi, hajawahi.
Steve ndo naamka saa hizi, wacha niamke.
Unaenda job ama?
Leo niko kwa home, niko home.
Manze unajua Biggie amenifanya by the way hata nitapiga magoto.
Tunakuja Ni nini? Wenyewe nimeamka saa hizi sijajua kitu inaendelea.
No, si by the way tumekuwa tumetulia, tulikuwa tumeenda na kina nini, tumeenda tulikuwa rafiki tuka no Lims tukakula nyama, we came home tukakunywa, but nothing As far as I know, hakunaga chai kwa hii live. Hakukuwa na chai leo. Tulikuwa tu tume vibe. Recho, umesikia mahali kuna chai hapa?
Na wewe Steve Nice, hebu nikuulize, kuna dhuruari Big Daddy alionyeshana, hiyo ilikuwa ya nani?
Ah, ah.
Mbona mimi naona kama ni Otioma anapigiaga bigi anamwambia
According to the people who know, nasikia ni Aroch.
Eh, eh.
Steve toa big screen ya guy.
Lakini huu rafiki yako ako na Big Daddy anakuanga na kichwa mzuri kweli, yaani anaonyeshana dhuruari hadharani, yani parawanja
Kidhuruare.
guy.
We, hebu niulize, unajua mimi sikuwa nimesikia hiyo story, so nikuulize Bigi mi nimeisikia hata ni yeye alikuwa na tushow ati alienda kwa nyumba zimeshika, alafu akienga kuingia kwa bed akaona dhuruari, alafu akaingia live akasema akaishika hivi akauliza India hadi yake ya Mungu.
Hapo sasa.
Huyu mtu alitolewa akili kwa kichwa. Sasa utafanya nini?
Alisema Marisafi alisema Bigi alitrainiwa ya nini, alitrainiwa sijui akili ama ni pombe kwa kichwa. What?
We Recho, yani alionyeshana hiyo nini?
Eh, alionyeshana dhuruari, nikasema sasa huyu
Ati Rocha alipiga simu akasema kwani unaniitisha?
Ah, hiyo ikuwa yake, hiyo ikuwa yake, naweza mtetea.
Ah, sasa na baba sina Kemi.
Kwani wow, ulikuwepo? Ulikuwepo akivaa ama?
Nilikuwepo. Hiyo nyumba si basi wacha tufanye hivi. Recho najua mahali unaenda. Kama sivyo ni ya gavana ama ya Kemi. Because hao ndo wanapeleka. Kama unasema si Aluoch, jua kuna mwanamke mwingine anaingiaga hiyo nyumba. Bobo ienda huko.
Eh,
Okay, let's not, ilikuwa size gani?
Ehe. Naanzia pacha mute Steve.
hebu acha niangalie tena hiyo recording iko wapi?
Ebu ni nani ako na hiyo recording? Mi I wanna see 'cause I'll tell you.
Hiyo recording iko wapi jameni? Hiyo recording
Mimi nilitumiwa na mtu saa 8 ya usiku.
alafu ananusanusa surely.
Aliachia Mungu nayo guys. Aliachia Mungu nayo. Angalia size gani manake isije kasemekana ni ya pesa niko hapa napiga mdomo na ni sister yangu. We?
Hata mmekutwa na Bigi. Bigi, Muli anakucharaza. By the way, anasema ati
Imagine alafu Big Daddy ananusa.
hebu kuja nikuonyeshe.
Hiyo suruali, that was a smart thing.
Ui.
It was supposed to be a funny thing.
No, hebu kaa chini nikuambia.
Sikiza, mimi najua mwenye suruali kwani natafuta change to do.
Recho anasema ati ulinusanusa.
Nilisema suruali kwa sababu nimetoka kufanya laundry. Si nilikwambiaje? Ukinicall nilikwambia wapi? I told I was going to pick the clean laundry that I did from my friend's place.
The laundry.
Place niko anafanya laundry.
Ilikuwa ya nani Bigi?
Mi nimewaambia nikawambia suruali ilikuwa safi.
Sikiza. That thing nilifanya sarcastically. It was supposed to be fun. Si ati ilikuwa ni kitu kingine nilikuwa. Ona wazimu.
Na ilikuwa ya nani? Bigi ilikuwa ya nani?
Ah, hao nao wanapendaga. You see the way these people ride with Ah, chana, I don't need to explain shit to them.
Hebu aambie unaniambia
Fuck them all.
No, ilikuwa ya nani Bigi? Ilikuwa ya nani?
Ilikuwa AI. Unaenda?
Yeah, no, ilikuwa ya nani? No, ilikuwa ya nani? Steve kwama hapo, kwani unaogopa?
Kwani unaenda home kufanya?
Siendi home naenda job downtown.
Unaenda job?
Jamaa walienda. Jamaa nani walienda?
Hebu hold on one second.
Kwa tuko saa ngapi wewe saizi people anasema naenda job saizi?
We, yani hii recording ya Big Daddy inanichekesha mpaka ananusa.
Bro, kwani
Ati hii ni ya nani?
Tektoto anitumie nikipost pale Globe.
We, nikome.
Tuone.
Tektoto anitumie.
Tuweke tuone Rachel wenye hatukuona.
Wewe, tafuteni. Tafuteni huu blogger ni nani?
Tuweke.
Wacha niangalie blogger ni nani.
Tektoto aniambie ni nani ni post Globe huko kwa group yetu FB.
Sikia.
Shostiwa Kuki.
Miss Rosso, nitumie hiyo kitu nimpost globe huyu.
Shosti wa Kuki ndiye alipost. Anauliza vizuri, hii ni ya nani? Na ananusa. Hii ni ya nani? Ananusa. Surely. Steve Nice.
Yeah.
Let me tell you one thing. I did it sarcastically and I wanted to react.
No.
Unajua I have to react. You know the party.
We, Recho, kwa nini unacharaza Bigi na hii story by the way, wacha nikwambie ni mabesto wako wanapenda ku wacha nikwambie, do you know nani ameleta hii story?
Mi nimemcharaza? Wewe ushaiona nikicharaza Big? We nikome Steve Nice.
Ni huyu kichwa kubwa, huyu Recho kichwa forehead ya Mkamba, lakini Mjaluo.
Nikome.
Recho Otoma
Nikimfungulia live nikifinya matako asikuje kulia.
Amesema tuliichukua hivi ukainusa ukafanya.
No, sikiza Steve. Like I just picked the laundry and I definitely know.
Oh.
Mimi kuna tangu that is my first month kwa hiyo nyumba. I definitely know ilikuwa I was just being sarcastic. Unajua vile you can, yeah, I mean suruali.
Yeah.
Sasa suruali ni nini? Si watu wanacheka mpaka boxer kwa live. Like I mean it's a common thing. Mara ngapi nimekuja hapa na nime nini? It was supposed to be ni vile watu wapatiagi, most of people don't have sense of humor these days.
Yeah.
Watachukua kitu na waweza kuianalyze waseme nini. It was a funny moment. Ni vile si. Usimna kuna time nikinusa nini? Nikinusa thong ya pesa wala pesa kaitwa
Ah, ilikuwa funny moments by the way guys.
Unakumbuka nikinusa thong ya Pesh kwa live.
Msijudge Biggie.
Pesh aliitwa kama tuko kwa hoteli, sisake alinipigia
Yeah.
Mbona mbona uingize pesha hapo ndani kwa hizo mavitu zako?
simu. Akamwambia piga ananusa thong yako kwa live. Pesha alinipigia.
Mbona uingishe hapo useme ulinusa nya- kumani na wewe
Ah, wewe kwanza una boxer chafu hata huwezi toa kwa live kwa. Boxer zako ziko na mashimo muli. Muli should be the last wow.
kumani na umbwa isivagi ngoza navaga boxers.
Wewe you're not even an example to my grandpa saizi. Basement zako ziko amechoka.
Mbavu kweli wewe. Lazima uingize pesha hapo. You subject this woman to trolling every time.
Nichukie mkuna kafungue live yako ongeza ujinga zako na ukamba yako motherfucking.
Na pia mimi ni moderator kasia.
Umbwa hii. Unasahau mimi niko kwa hii. Unasahau mimi niko kwa host. Haya, panda hapa juu tena ongeza mani zako za matakataka tena sasa wewe ni moderator. Kwa hiyo unasahau niko kwa hii live. Mimi niko place live yuko na that ati mimi ni moderator. Wewe ni moderator wewe. Kafungue live yako na hizo wewe unda ameonyesha mboro from sijui which part. Muda alikuwa mtu wa kwanza kuonyesha mboro TikTok. Like ame exposeiwa long a whole grandpa kuulizwa. Ukitaka ukajipige matiti ya kuta.
Ah, ilikuwa yake.
Rachel, usiniulize swali za ujinga tafadhali.
Ilikuwa yake.
Pia utaenda kulala, ni kama umechoka.
Big Daddy. Mambo. Mambo bro.
Hizo kitu mnanitoa alafu mnakuwa sarcastic na zikikuwe funny. Mimi siko huko saizi. Mimi saizi I'm telling people the truth. I mean, I'm speaking my mind regardless of who the fuck you are. Don't come biting me in the back and then you act like you ni best yangu. That was a fucking funny moment. Suruali ilikuwa ni safi, nimetoa kwa laundry safi na nimeambia huyu fala akikuja kunichukua. Nimeambia Steve, Steve alikuwa anaenda kutoka. Nikamwambia Steve anaenda kuchukua laundry mali niliacha. That shit was supposed to be funny. Mbona when si pesa hata naweza jua. Hebu ngoja nipige pesa simu saa hizi niulize.
Mm-mm.
What the hell is she?
Usilete mambo mingi nawe.
Hapana, nani Rachel, I don't like this thing of people being your friends and are the same people that are trolling you the most. I mean, like literally. It's obvious.
Unaogopaga ujue uko na kamba sambamba.
Ah, shika mkundu huko chini. Wazee wenzako sasa wanatafutia grandpa zao nini ma grandkids zao pesa za ku nini za retirement.
Ukuroga tunakuroga.
Wewe bado uko TikTok unabishana na ma age mates ya watoto wako. Motherfucking. Kafungue live yako utapanda hapa juu. As long as I'm still in this house, mule ukuje huku. Tafuta pa kwenda. Na ujue sasa shachi blackout. Mimi niko kwa hii live. Naweza jipandisha hapa nijitumie Simba. Na una kitu utafanya motherfucking. Kila saa Muli ako kila mahali ananitroll. Muli anatroll maka pesa na bado anaomba pesa huku nyuma ya tent. Mimi anashangaa wewe ni mtu aina gani? How the fuck do you get energy kutroll watu unaomba pesa? Una akili mzuri. Mimi siwezi tukana mtu na bado nikuje kumuomba kitu. Unaona kila mtu alikucut off. Sasa alikutuma huko US uende ufanye kazi. Bloody fucking wewe. Fanya nikuchangamkie na leo sina muda kwenda kuchangamkia.
But Big Daddy ile haikuwa thong. Ile sijui inaitwangu aje. Ile si thong.
Whatever the case was, whatever the case was, Rachel, it was a funny moment that I just like I was just being sarcastic. Si ati ilikuwa ikuja analyziwe, which is okay because najua sasa watu ma bloggers wananusa mkundu yangu. Hata ni nyando watakuja wanini.
But unajua kitu umeleta kwa public lazima waguzie guzie.
Like I said, it was supposed to be a funny moment. Whoever is analyzing it ana akili. Yo Steve, mseme na nini? Mpate kaki, I gotta go, man. Zana ndio job.
Aya basi ambia Steve end live.
Hizo na doors ameshalala hapa kama mwanamke na hata
Steve Nice end live upumzike.
Tuniambie ni live na mimi niko hapa na simu.
Basi end live.
Hiyo si thong ya mtu wala suruali ya mtu, ilikuwa ya big big. Unavaaga hizo suruali za wanawake gasia, usisingizie wanawake. Ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako.
Mimi sijai kwa jela muli na sijai dinywa mkundo kama wewe. Wewe ulipiga bibi ukafungwa miezi kadhaa, umekosa maisha US.
Napiga kabisa, napiga mpaka naua, napiga.
Bloody fucking. Wewe hata gari yangu saizi unaweza afford hata nyumba yenye naishi. Wewe unaishi kwa wenyewe unalishwa kama mwanamke.
Gari tena.
Eh, mimi naishi
Nyumba
Bloody fucking you.
kabisa.
tena.
Uko na gari wewe?
Ah, shukisha mkundu huko. Wewe umelishwa hapa US miaka ngapi na wanawake? Muli hata ana kazi na anakuja kuongea mali watu kama mimi niko. Mimi nimekuwa huku for how long? You've been here the longest, more than us. And you have shit on your name. Mimi at least I have things on my name, motherfucking mother bloody fool wewe. Hebu kwanza sasa nirudi nikalale. Na hii simu damu.
Bigi, nitumie za pizza babe.
Hebu fanya sasa hivi kila mtu ashuke kila mtu ashuke akafungue live yake.
Nataka pizza.
Hii live mshafunga.
Bigi pizza.
Mwenye live amelala. Mimi ndio nimebaki.
Pizza.
Ah, wewe shika mkundu.
Aya end live basi.
Utaomba kama kiwete mpaka forever. Kila saa pewa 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 pewa. Nyinyi mtapeana lini? Kila saa pita. Sijui nifanyiwe.
End live Big Daddy endia Steve
Big Daddy.
Ashukishie mkundu yake huko.
nini?
Big Daddy pizza babe.
Basi wacha ndio zake nilale vizuri. Hiyo job naenda kesho. Shida zangu.
Usisahau.
Sasa
Asante.
Onesmus kabishane na Mwakio huko. Hii live upande leo. Thank you. Nime cancel shift sababu yako niambia hapa ni motherfucking.
Hey, Queen kuomba, kwani ni wewe naomba Alexander? Kwani wewe ndo Big Daddy usinilete?
Where?
Ni pesha naangalia pesha mwenyewe. Pesha mwenyewe ni mtu wangu, like literally. I mean, mimi kitu moja TikTok mnanidhigi na the way you guys mnachukua kitu mnageuza inakuwa ni a whole big deal. Vile tu unaweza kuja kwa live, like I mean, you can come on live and do something sarcastically. Ama hata ukuwe sarcastically in a funny way. Na mnageuza hiyo story, mnakuja mnaitwist na kwa a whole lot of issue. That was supposed to be it was supposed to be like a funny situation. Damn. You motherfuckers be lazy and useless at the same time. Mko 49 hours mna record vitu zenye hata make sense. Haya, simkuja hapa niwaambie mwenye anataka kujua suruali ilikuwa ya nani. Kwani hiyo nyumba si ni yangu, mimi ndio nilikuwa najua mwenye suruali nani mwenye niliacha huko. Suruali ilikuwa safi na inusa, nimetoka kuosha. Si ati nilikuwa ni chafu nakuja kushame somebody over it. Haya, nipige pesho. Nimechoka na maisha na wazee na wanaelekea. Wazee wakala, hebu kwanza mshuke kwa live, kila mtu ajipe shughuli. Mwenye live amelala. Kama nijitumie Simba na nizime live ni withdraw. Mimi kama kuna coins kwanza nipandishe account yangu hapo. Mna bahati na nini? Motherfucking nice siku hizi amelearn ku withdraw. Akona zero. Aya, good night ni kila mtu ajidrop.
Unapigia nani? Unapigia Pesh? Mwache.
Mpigie over that stupid issue. Mimi siku hizi nampigia over this issue. I'm calling for business, Rich. I'm not calling for nonsensical things. These are only petty issues. Issues zenye hazilipi bills, mimi niko worried over that shit. Fuck that. We want to analyze it can turn it upside down. Akuje nimpatie hiyo story kivyangu. Mimi kama ataandikiwa paycheck at the end of the month and ataandikiwa paycheck at the end of the month over that stupid ass thing. Haya, mjishukishe mkalale. Mwenye live amelala. Unless siangushi, kaeni hapo muote jua.
Angushe Big.
Live si yangu.
Eh,
Microphone iko wapi kwa ile?
Hi Big Daddy.
Natasha, kuna delivery natuma ikuje kwako hapo unichukulie.
Lizi.
Eh?
Uogopi kupashwa.
Tunamtafuta na maneno.
Pandisheni Muli ya rant mwenye live amelala. Live si yangu, sina sita end live ya msee. Pandisheni Muli ajisatisfy na matusi zake za ujinga.
Ameenda.
Na kwa pande kwingine apige mdomo ako kila mahali arukaruka kama popcorn.
Hey.
Enzi za watu kuogopa TikTok ziliisha. Enzi za watu kuogopa kufungulia live ziliisha.
Ati enzi za kuomba zilisha bige.
Enzi za watu kuogopa kucharazwa ama kuongelelewa ziliisha. No, those days that used to be feared. Oh, nani atanicharaza? Oh, tumetoka huko. Siku hizi kila mtu mpaka wenye pesa wamekuwa watu wenye chai au wenyewe ndio wanacharazana. Mtu kama Roach. Roach alikuwa anaogopa kufunguliwa live. Ukiambia Roach unakwenda kumcharaza, Roach angekutafuta kutumia hata 100K usimcharaze. Sasa anafungua live anakunyorosha kama shit. Sasa unaongea kuhusu panti. Tala saulo.
Unasemaje? Unamaliza kuangusha.
Ah, run sasa. Baba wa TikTok.
Umenitoa morali. Umenitoa morali.
Nicharaze. Charazo ni uwe. Charazo ni uwe like
Sikucharaza, sijui ni kucharaza, ni kucharaza na kitu ambacho utakinini maisha yako.
Muli, there's nothing new will.
Acha nikuacha.
The same thing. Biga kuna ukimwi ndio. Oh, Biga
Ah, sijui kwambia utakataka.
Oh, Biga analipiwa gari na Keni.
Utakataka. By the way, unajua nilishakujua content yako unataka kuambiwa kuna ukimwi, mara sijui umelala na huyu msichana. Uko na content gani ingine?
Lizzy, kwa heri tutapatana.
I think unatakaga hiyo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.